Mpenzi mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa ripoti za kila mwezi zinazoandaliwa na idara ya uhusiano shirika la reli Tanzania TRC. Lengo ni kutoa taarifa mbalimbali za maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa Standard Gauge. Awamu hii ya kwanza ni ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro wenye urefu wa kilomita 300. Inajengwa kwa ushirikiano wa kandarasi kampuni ya Yapı Merkezi ya Uturuki na Mota Angel Africa ya Ureno, huku ujenzi ukitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka 2019. Msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji. Katika ripoti ya mwezi wa tatu tutashuhudia sasa utekelezaji wa mradi ukiwa umefikia katikati ya mji, yaani hii ni kuanzia kilomita 0 hadi kilomita 20. Mtazamaji, ni ujenzi wa madaraja makubwa yatakayotumika kupitisha reli hiyo ya umeme kwa juu. Daraja hilo litakuwa na urefu wa kilomita 2.8. Hii inatajwa na wataalam kwamba itasaidia kupunguza mwingiliano wa magari na treni hasa maeneo ya mijini. Madaraja hayo yatakuwa na nguzo 110 huku kila nguzo ikiwa na misingi minne, hivyo kunatarajiwa kuwa na jumla ya misingi 440 kwa daraja hilo. Mtazamaji, ripoti hii ya mwezi wa tatu tunashuhudia uhalisia wa tuta la reli ya kisasa litakavyokuwa kwa maeneo mengi ambayo mradi huu unapita. Mtazamaji, kutoka kilomita 2 hadi kilomita 157 tunaona uwepo wa mitaro kando kando ya tuta, makaravati, uoteshaji wa mimea katika kingo za tuta la reli. Umbali wa kilomita 49 ni Soga, moja ya maeneo ambayo wakandarasi wanakopa udongo, yaani borrow area kwa lugha ya kitaalamu, kwa ajili ya matengenezo ya tuta. Kisha eneo hilo litarudishiwa udongo na kurudi katika hali yake ya awali. Mtazamaji, utunzaji wa mazingira unazingatiwa sana katika utekelezaji wa mradi huu. Hapa ni kambi ya Soga Kibaha mkoani Pwani, eneo ambalo matirio ya zege kama vile makaravati, mataruma yanahifadhiwa kabla kupelekwa kwenye eneo la ujenzi, yani site. Mpenzi mtazamaji, umbali wa kilomita 54 ni eneo jingine ambalo pia udongo utakopwa, yani borrow area, kurudishwa katika hali yake ya awali. Mtazamaji, umbali wa kilomita 57 tunashuhudia ujenzi wa mitaro. Mitaro hii hutumika kwa ajili ya kupitisha maji pembeni kabisa ya tuta la reli ambayo tayari imeanza kujengwa ili kuzuia maji kupita juu ya reli na kusababisha madhara. Kilomita 58 mtazamaji, tunashuhudia njia nyingine ya kitaalamu ya kuzuia mmomonyoko wa udongo hasa katika kingo za tuta la reli. Hapa mkandarasi anaotesha mimea kama unavyoona wafanyakazi wanaendelea na kazi ya kuzitawanya mbegu hizo ili kuhakikisha uimara wa tuta la reli. Kilomita 89 ni eneo kubwa kwa ajili ya kupanga na kuchambua mabehewa, pia kugeuza vichwa vya treni pindi mradi huu utakapokamilika. Hapa ni kazi tu.
Naam, hapana shaka mtazamaji umefurahia sana ripoti ya mwezi wa tatu. Usikose kuungana nasi katika ripoti ya mwezi wa nne ili kujua utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa unavyoendelea katika awamu ya kwanza, ambapo utekelezaji wa mradi huu unagharamiwa na fedha zetu za ndani. Ripoti hii imeandaliwa na ofisi ya uhusiano shirika la reli nchini Tanzania TRC, chini ya msimamizi Catherine Moshi, msimulizi Beni Mwanantala na mwandaji Agustino Bulegea. Tukutane wakati ujao na asante.